Juisi yake kwanza, mpeni juisi yake.
Yaani kama utajitahidi tukafika robo finali, basi tuombe tukutane kaka.
Kunywa. Kunywa. Kunywa mjomba, kunywa. Kunywa mjomba, mbona kataa?
Bro. Sema hivi, watajuta kwa nini wametuingiza katika mashindano, kwa sababu kitu ambacho sisi tumesema tunakuja kuonyesha kitu ambacho sisi tu hao hawataka kukiona. Tumewaonyesha, tumewalea dakika 40, dakika 25 za kwanza. Kipindi cha pili tukasema sasa ngoja tufungue booster, tukafungua booster, cha moto wamekiona.
Goli la kwanza limefungwa, umeme ukakatika.
Sasa zote zile sifigisu, wao unajua mpira wa kibongo. Yaani pale kwa lengo lao kwamba labda tusiongeze. Labda refa angesema bana dakika hizi 10 zinatosha tumalize mpira. Umeona? Yote yanawezekana, au sio bana? Kwa sababu michuano si maanda wao. Kwa sisi hatuna cha kusema. Wazime hata goli la pili simuona tulivyokosa kosa wakataka kuzima tu, unaona? Lakini chuma cha pili tuka tume kill game. Kwa hiyo ndugu zangu mimi nasema sisi tunashukuru, lakini maadamu tumeingia basi cha moto atakiona. Kauli mbiu yetu tumeshika mtaani, sasa tumekuja kushika kwenye Samia Cup. Na kingine tunasema hivi, uchawi mwingi bila jingi. Hiyo ndio kauli mbiu.
Haya magoli Kapika nani magoli mawili haya?
Tuondoke nayo.
Maana kuna KOBISI alikuwa nje na nani aliyepika magoli?
Sasa kumbe mimi si majeruhi leo. Mimi leo majeruhi, nimekuja kuangalia football, au sio bana? Ndani umeona. Yaani wewe ndani umeona pale katikati kuna mtu ana rasta. Au sio bana? Kwa sisi watu wa zamani kama unamuona alikuwa captain wa Kameruni, au sio bana? Ndio tulikuwa tumemweka mtu katikati bana. Na niliwaambia tuna watu ndani, sisi tuna Messi, tuna Gaucho, yani tuna kila mtu, yani tuna kila mtu kwenye football. Umeona? Watu umewaona.
Bwana, asante sana.
Nashukuru ndugu zangu.